Lakini Tunda, huwa inaelezwa kwamba wakati Simba ikifanya vizuri sifa kubwa huwa zinakwenda kwa tajiri wa timu Mohamed Dewji Mo, lakini Simba ikiingia kwenye changamoto kidogo, lawama zote zinakwenda kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Unaiona iko fair hii?
Nakwambia kitu kimoja. Mo Dewji alikuwa kwenye timu, alichukua timu misimu minne mfululizo, nakumbuka?
Ndio.
Kwa Simba to the small team tukachukua ligi mara nne. Wakaja wakampiga vita huyo Mo Dewji kwa sababu naye huwezi kuwa mwekezaji afu kwa mwenyekiti wa bodi. Katiba isemi hivyo, nakumbuka?
Ndio.
Wakaja wakamtoa mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa bodi wakamtoa, ndio wakaweka mifumo yao ambao wao wanaiona iko sahihi. Ambao hiyo mifumo ambao wao wanaiona iko sahihi ni miaka minne sasa hivi, miaka mitatu imepita bila hata tena msimu wa tatu wa mwisho sisi tumekuwa washindi wa tatu.
Lakini kwa sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi,
Shirikisho. Kwa hiyo msimu wa nne ndio Mo Dewji karudi. Unaona Mo Dewji alivyorudi, at least kwanza ni sajili na at least imefika sasa hiyo finali.
lakini kwa sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ni Mohamed Dewji.
Kwa hiyo tuzungumzie vibaya Mo Dewji kwa mara moja au nyingine.
Kwa sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba ni Mohamed Dewji. Unataka na yeye ajiuzuru kwenye nafasi yake?
Hapana, sio Mo Dewji. Mwenye sisi ambao wale wanashika asilimia 51. Kwenye ambao wanashika asilimia 51, kuna asilimia 49 ya Mo Dewji, kuna ile ya 51.
Hii ya huku ambaye mwenyekiti wake ni Murtaza Mangungu.
Ile ya 51 wote Murtaza, sisi yageni wote wadogo.
Ah, hawa ndio unaoona kwamba wanatakiwa kuondoka yani.
Yaani kwa upande huo wewe unaona ndio matatizo. Kwa sababu haiwezi kupelekwa timu kihuni kama kupelekwa watu walicheza mechi tarehe 8, unasema kwa sababu sasa hajafanya mazoezi. Tarehe 9 watu hajapeleka kufanya mazoezi. Tena sasa watu timu imepelekwa. Tumefunga goli 2. Tunafungwa, mtu anachukua kombe, mtu anadhalilishwa, unaimba wa Viola Viola. Sasa hiyo maana yake.